Come our bishop in the name of Jesus. Let us appreciate our bishop as he comes in the name of Jesus. Let us appreciate our bishop once again in the name of Jesus. Let us appreciate him. Let us appreciate him in the name of Jesus. Tumpigie makofi mazuri mpaka afike hapa katika jina la Yesu Kristo. Tupige makofi kabisa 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 in the name of Jesus.
Amen. Let us appreciate our evangelist in Jesus' name.
Wacha tumshangilie mtumishi.
You can do better than that in Jesus' name. Amen.
Unaweza fanya vizuri kuliko hivyo katika jina la Yesu.
I say you can do better than that in Jesus' name.
Nasema unaweza fanya zaidi ya hiyo katika jina la Yesu.
Just open your mouth and thank God because of your life.
Tufungue vinywa vyetu tumshukuru Mungu kwa sababu ya uhai.
Open your mouth and thank God because of your life.
Fungua kinywa chako ushukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako.
Your life is a precious gift from God.
Maisha yako ni dhamana sana mbele za Mungu.
Your life is a precious gift from heaven.
Maisha yako ni kitu cha maana sana kutoka mbinguni.
The Bible says, I knew you
Biblia inasema nitawawisha nguvu
and I will strengthen your soul.
na nitatia nguvu mioyo yenu.
And this morning we are here
Na asubuhi ya leo tuko hapa
so that we continually seek God.
ili tuendelee kumtafuta Mungu.
The Bible says, let us seek him.
Biblia inasema na tumtafute,
And whoever that seeks him will find and get him.
na Biblia inasema tutampata.
And in this great morning,
Na asubuhi ya leo
the Lord is in this chapel.
Mungu yuko ndani ya nyumba.
God is in this place.
Mungu ako hapa.
And the Bible says that God honors a sacrifice of thanksgiving.
Na Biblia inasema Mungu huheshimu dhamana ya sifa.
God honors people who says thank you.
Mungu anaheshimu wanaosema asante.
I just want you to open your mouth and tell God thank you.
Nataka ufungue kinywa chako umwambie Mungu asante.
No matter the challenges of life,
Haijalishi hali unayopitia katika maisha,
no matter the circumstances of your life,
haijalishi magumu unayopitia maishani,
allow God
kubalisha Mungu
to have a moment of appreciating that you can say thank you.
uwe na nafasi ya kumshukuru na kusema asante.
Funua kinywa chako mwambie asante.
Fungua kinywa chako mwambie asante.
Tell God, thank you for my life.
Mwambie Mungu asante kwa maisha yangu.
Thank you because of my children.
Asante juu ya watoto wangu.
Thank you because of my business.
Asante kwa biashara yangu.
Thank you because of a job.
Asante kwa kazi yangu.
Thank you, Father, because of my farming.
Asante kwa familia yangu.
Thank you, Lord, because of whatever that is happening in my life.
Asante kwa chochote ambacho kinafanyika maishani mwangu.
When you give thanks, when you give thanks, you open a room.
Wakati unashukuru, wakati unashukuru, unafungua lango,
You open a place of God in your life.
unafungua mahali pa Mungu katika maisha yako.
When you say thank you, Lord, no matter the circumstances of life,
Wakati unasema asante Yesu, haijalishi hali ya maisha,
you open up a place for God to settle you
unafungua mahali ma Mungu pa kupumzisha katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Allow God in your life.
Kubalisha Mungu maishani mwako.
Allow God in your heart tonight.
Kubalisha Mungu moyoni mwako leo.
Open up a place of the Lord in your heart.
Fungua mahali pa moyo wako Yesu aingie.
Allow the rivers of God.
Akubalisha mto utelemuke.
Allow the rivers of God
Akubalisha mito ya Mungu
that makes glad the city of the Lord.
ambayo inafanya ufurahie katika hema za Mungu,
That makes glad the city of the Lord in your life.
ambayo inafanya ufurahie maishani mwako.
Let that river flow in your life.
Wacha ipate telemko katika maisha yako.
Allow the rivers of the Lord to flow in your life.
Kubalisha mito ya Mungu itelemke maishani mwako,
Because there is a river in your heart.
kwa sababu kuna mto Maishani mwako
that makes glad the city of the Lord.
ambayo inafurahisha lango la Mungu ama mji wa Mungu.
The city of the Lord is your heart.
Mji wa Mungu katika maisha yako.
The city of the Lord is your life.
Mji wa Mungu ni maisha yako.
Let it flow tonight.
Wacha itelemke asubuhi ya leo.
Allow it to flow in your life.
Ikubalishe telemke katika maisha yako.
Let it make glad the city of the Lord.
Wacha ifurahishe mji wa Mungu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Son of God, welcome in this place.
Mwana wa Mungu, karibu katika mahali hapa.
Holy Spirit, we welcome you tonight.
Roho Mtakatifu wa Mungu, twakukaribisha leo.
The Bible told us in the Friday night kesha
Biblia ilituambia katika mkesha,
that Jahaziel, full of Holy Spirit,
Jahazieli akiwa amejazwa Roho Mtakatifu
confessed victory
alitangaza ushindi kwa Jehoshafati.
to Jehoshaphat. And this morning, full of Holy Spirit, we declare victory upon our lives.
Na asubuhi ya leo tukiwa tumejazwa Roho Mtakatifu, tunatangaza ushindi juu ya maisha yetu.
We declare victory upon our lives.
Tunatangaza ushindi juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come on, open your mouth and say, reign, Jesus. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you in this place. Welcome you. We welcome you. Come and reign. Come and reign, Jesus, Holy Spirit. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you this morning. We welcome you to come and reign. We desire to see you high. Come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you. We welcome you We welcome you. to come and reign. Sema tawala. Tawala. Sema tawala Bwana. Roho tawala. Roho wa Mungu njoo utawale. Twakualika. Twakualika Roho. Utawale. Tawala. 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 Roho tawala. Twakualika. Twakualika. Utawale. Tawala Bwana. Tawala. Tawala Bwana. Roho tawala. Twakualika asubuhi njema. Twakualika. Utawale. Inua kinywa mwalike tawala. Tawala. Roho tawala. Twakualika. Twakualika. Utawale. Twakualika. Twakualika. Utawale. Twakualika, twakualika. Twakualika. Roho wa Mungu. Utawale. Twakualika asubuhi njema. Twakualika. Twakualika Bwana. Twakualika Roho wa Mungu.
Twakualika.
Twakualika.
Utawale.
Alika Roho Mtakatifu wa Bwana.
The Bible says that you are our helper.
Biblia inasema wewe ndio msaidizi wetu.
This morning,
Asubuhi ya leo,
Apostle Paul said,
Mtume Paulo akasema,
if we deny that we have not sinned,
tukisema sisi si wenye dhambi,
we are lying before the Lord,
sisi twafanyika waongo mbele za Mungu,
and the truth is not in us.
na ukweli haumo ndani yetu.
Before we proceed
Kabla ya tuendelee
in every life,
katika maisha yeyote,
we experience some satanic storms.
huwa tunapitia mawimbi ya kishetani,
And sometimes it is because of our sinful nature.
na mara mingi ni kwa sababu ya dhambi zetu.
And this morning,
Na asubuhi ya leo,
God cannot walk or live in a sinful man.
Mungu hawezi tembea ama ishi na mwenye dhambi,
And it's only by the confession of our sins
na ni kupitia tu kukiri dhambi zetu
that we open up for God
tunafunguka mbele za Mungu
to come in our lives and do wonders.
aje ndani ya mioyo yetu na atende miujiza.
This morning,
Asubuhi ya leo
we are all in dire need of seeing and to see God.
sisi wote tunatamani sana kumuona Mungu.
Everybody is in desire that God, if you do this in my life,
Kila mtu ako na tamanio ya kwamba Mungu ukifanya hili maishani mwangu,
if you open up this door in my life,
ukifungua lango hili katika maisha yangu, nitaishi maisha ya furaha.
I shall live a happy life. And this morning, I want us to confess every known and unknown sin
Na asubuhi ya leo nataka tukiri kila dhambi inayojulikana ama ambayo haijulikani,
that increases satanic storms in our lives.
ambayo inaongeza mawimbi ya kishetani maishani mwetu.
So open up your mouth, open up your spirit, confess every known and unknown sin in your life.
Fungua kinywa chako, fungua roho yako, kiri kila dhambi inayojulikana ama isiyojulikana maishani mwako, katika maisha yako.
Cleanse your soul. Osha moyo wako.
Osha moyo wako,
Cleanse your mind.
osha mawazo yako, osha roho yako,
Cleanse your spirit. Cleanse your blood.
osha damu yako.
Allow God to move in your life.
Kubalisha Mungu atembee maishani mwako.
Just open your mouth and confess every known and unknown sin in your life.
Fungua kinywa chako na ukiri kila dhambi inayojulikana ama ambayo haijulikani katika maisha yako.
The Bible says that every sin in your life shall count it.
Biblia inasema kila dhambi katika maisha yako
Shall count it. Itahesabika like a loss in our lives.
itahesabika kama kitu maishani mwetu, kama hasara maishani mwetu, katika maisha yetu.
Kama hasara in our lives. Open up your mouth and tell God, because of your mercies, because of your love, forgive me, forgive me, forgive me, cleanse me, cleanse my spirit, cleanse my mind, cleanse my thinking, cleanse my thinking.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya mapendo wako, nisamehe, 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 nioshe, osha dhambi zangu, osha mawazo yangu, osha mafikira yangu.
Allow God
Kubalisha Mungu
to get a move in your body.
atembee maisha mwilini mwako.
Allow God, open up your mouth.
Fungua kinywa chako, mkubalishe Mungu.
Dip yourself.
Jizamishe,
Dip yourself in the holy blood of Jesus Christ.
jizamishe katika mahali patakatifu pa Yesu.
Nothing can wash away your sins
Hakuna kitu ambacho kinaweza osha dhambi zako ila tu ni damu ya Yesu Kristo.
but the blood of Jesus. We are all sinners, but by the grace of the Lord,
Sisi wote ni wenye dhambi, lakini kwa neema ya Mungu tumesamehewa, tumekumbukwa, dhambi zetu zimeondolewa, zimeondolewa kupitia rehema za Mungu.
we are forgiven. We are remembered. Our sins are withdrawn. They are withdrawn through the mercies of the Lord. Ask God for the mercies.
Auliza Mungu kwa neema.
Just open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Continue praying.
Endelea kuomba.
Continue confessing your sins.
Endelea kukiri dhambi zako.
Continue confessing your sins.
Endelea kukiri dhambi zako.
Confess.
Kiri.
Every sin
Kila dhambi
that increases the storms,
ambayo inaongeza mawimbi,
evil storms, shaky storms
mawimbi ya kishetani, mawimbi ya kutetemeshwa katika maisha yako,
in your life, be withdrawn tonight.
Wacha iondolewe asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. It is through the sanctification
Ni kupitia utakaso
that we shall be forgiven.
ambapo tutasamehewa.
Our sins will be forgotten.
Dhambi zetu zitasahaulika.
Just cleanse yourself.
Jitakaze.
Lay yourself.
Jitandaze.
Lay yourself before the Lord.
Jitandaze mbele za Mungu.
Confess it.
Kili.
God is listening.
Mungu anasikia.
The masses are locating your life.
Rehema zinakupata.
The masses are locating your life.
Rehema zinapata maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
The mercies of the Lord.
Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo
chapter 3
3
and verse 8.
kuanzia mstari wa 8.
Revelation chapter 3
Ufunuo 3 mstari wa 8 Mstari wa 8.
and verse 8. The Bible says,
Biblia inasema,
I know your works.
ninajua matendo yako.
Behold, I have set before you
Tazama, nimeiweka mbele yako
an open door,
mlango ambao umefunguliwa,
and no man can shut it.
na hakuna mtu anayeweza kufunga.
For you have a little strength,
Kwa sababu una rafiki mwema,
and you have kept my word,
na umeweka neno langu,
and has not denied my name.
na hujagaili neno langu.
Another version says,
Lingine inasema,
I know your works.
ninajua matendo yako, naona
See, I have set before you
nimeweka mbele zako mlango uliofunguka, na hakuna hata mmoja anaweza ufunga, kwa sababu una nguvu dogo, umeweka neno langu
an open door, and no one can shut it. For you have a little strength, have kept my word, have not denied my name.
na hujagaili neno langu.
This morning, I want us to speak to God
Asubuhi ya leo nataka tunene na Mungu
so that he can open new doors for our life,
ili afungue milango mingi maishani mwetu,
so that we can have open doors for opportunity,
ili tufunguliwe milango ya nafasi,
so that we can have open doors
ili tuwe na milango iliyofunguka kwa maombi, kwa majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo.
for an answered prayer. In the name of Jesus Christ. This morning, there is a certain thing that has taken you to God, that has brought you in the presence of the Lord.
Asubuhi ya leo kuna kitu ambacho kimekupeleka mbele za Mungu, ambayo imekuleta katika uwepo wa Mungu.
There are some doors which are not open until we declare God.
Kuna milango ambayo haijafunguka mpaka tutangaze Mungu,
Until we declare God.
mpaka Tutangaze Mungu katika maisha yetu.
in our lives. The Bible has stated that you have not denied my name.
Biblia imesema haujagaili neno langu.
If you have not denied the name of the Lord, that door should open tonight.
Kama haujagaili neno la Mungu, huyo Mungu inafaa asubuhi ya leo afungue milango, aanze kufungua sasa.
Those doors should begin opening now. May God open doors for new businesses.
Mungu akufungulie milango katika biashara mpya.
May God open doors so that you can get employed.
Mungu afungue milango ili uajiliwe.
May God open doors so that favor can locate your children, can locate your family members.
Mungu afungue milango ili ukubalike, ipate watoto wako, ipate familia zako.
I want you tonight to declare the name of the Lord in your life so that new doors can open up.
Nataka jioni ya leo kutangaza jina la Mungu katika maisha yako, ili milango mipya ifunguke.
Just open your mouth and declare God, and declare God in your life.
Fungua kinywa chako na utangaze Mungu, na utangaze Mungu katika maisha yako.
I have seen your works.
Nimeona matendo yako na umeweka neno langu, umeweka imani.
You have kept my word. You have kept the faith. It is now your time to declare the name of the Lord in your life.
Ni wakati wako sasa kutangaza jina la Yesu katika maisha yako.
Come on, open up.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, tangaza jina la Mungu, tangaza nguvu za Mungu katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako.
Open your mouth. Declare the name of the Lord. Declare the power of the Lord in your life. In your life. In your life. The Lord has your strength.
Mungu
Has your strength.
ana nguvu zako. Samahani,
Funua kinywa chako, tangaza neema hii. Funua kinywa chako, tengeneza, tangaza ukuu wa Mungu. Mwambie unajua kazi zangu, nimebakisha nguvu ya kukutangaza.
I have just little faith.
I have seen your works.
Nimeona matendo yako,
I have set before you an open door.
nimeweka mbele zako milango ambayo imefunguka.
See that you have a little strength.
Ona, uko na nguvu kidogo, hiyo nguvu ifanye iwe kubwa, ikumbushe jina la Mungu.
That strength, magnify, magnify the name of the Lord. Declare the power, the grace, the manifestation of the Lord in your life.
Tangaza nguvu, neema ya Mungu. Funua Mungu katika maisha yako, na utaanza kuona, utaanza kuona milango imefunguka, milango iliyofunguka katika maisha yako.
And you will start seeing, you will begin seeing open doors, open doors in your life. May God open those doors so that you can sing a new song, so that you can sing a new song in your life.
Mungu na afungue ili uone, ili uimbe wimbo mpya katika maisha yako.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Church, continue praying.
Kanisa tuendelee kuomba.
Church, continue praying.
Kanisa tuendelee kuomba.
Church, continue praying.
Kanisa tuendelee kuomba.
There is a door set before you.
Kuna mlango umefunguliwa mbele zako.
I know your works.
Ninajua matendo yako.
You have not denied my name.
Haujagaili neno langu.
If you have not denied the name of the Lord, something must happen.
Kama haujagaili jina la Mungu, kitu lazima kifanyike.
An open door is locating your life.
Mlango uliofunguka inafunguka katika maisha yako.
Come on, pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
Pray, pray, pray.
Omba, omba, omba.
If there is a human being praying,
Kama kuna mtu anaomba,
there is a God who is listening.
kuna Mungu anayesikia.
There is a God who is listening.
Kuna Mungu anayesikia.
There is a God who is listening.
Kuna Mungu ambaye anasikia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Omba, funua kinywa chako, omba. Omba kinywa chako, omba. Omba kwa kinywa chako, mwambie Mungu, nikumbuke Bwana, unisaidie. Nikumbuke Mungu wetu, unisaidie. Remember me and help me in the name of Jesus.
Nikumbuke leo katika jina la Yesu.
Unikumbuke Yesu, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, usinipite Yesu,
Unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Baba, Yesu
is remembering you tonight.
anakukumbuka leo
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
This is another prayer that I want us to make before the Lord.
Hili ndilo ombi ninalotaka tuombe mbele za Mungu
This morning,
asubuhi ya leo.
there is an entry.
Kuna mlango, kuna kiingilio, samahani.
Kuna kiingilio. There is an entry
Kuna kiingilio
which will always open for problems.
ambayo shida mingi hupitia pale.
There is an entry
Kuna kiingilio
where the kingdom of pain
ambapo ufalme wa uchungu
will certainly use to oppress your feelings,
itatumika ya kukufinyilia mahusia yako,
to oppress your attitude,
kufinyilia hali yako,
your attitude.
kufinyilia hali yako.
That entry
Hiyo kiingilio
is normally used
inatumika sana sana kukuvunja
to break you into pieces.
katika vipande vipande.
Anytime God opens
Kila wakati Mungu anafungua mlango wa furaha katika maisha yako,
for happiness in your life, that certain entry shall be opened so that you can enter into shame, so that your life can fall
hiyo kiingilio itafunguka ili uaibike, ili maisha yako yaanguke
into a place of dishonor.
mahali ambapo hapana heshima.
That entry.
Hicho kiingilio.
And this morning, in one of our prayer items,
Na asubuhi ya leo katika hali zetu ama maombezi yetu,
I want us to close every
nataka tufunge kila mlango, kila mlango wa maumivu,
entry points of pain, every entry point of problems, every entry point of sickness, every entry point of shame.
kila mlango wa shida, kila mlango wa magonjwa, kila mlango wa aibu.
The Bible says, my children are not called for shame, are not called for reproach, are not called for rejection.
Biblia imesema watoto wangu hawajaitwa kwa aibu, hawajaitwa kwa maumivu, hawajaitwa kwa kukataliwa.
Can you open your mouth and close that entry point?
Fungua kinywa chako na ufunge huo kiingilio.
Close that entry point of problems, of shame, of battles in your life.
Funga hicho kiingilio ya shida, ya aibu, ya vita katika maisha yako.
Funua kinywa chako, mwambie Mungu, ninafunga kila kiingilio ambacho ni cha aibu. Nafunga kila kiingilio ambacho huniletea kusononeka. Ambia Mungu, ninafunga kiingilio cha hasira, ninafunga kiingilio cha uchokozi katika maisha yangu. Every entry point that is used by an enemy
Kila ambacho kinatumika na maadui
to cause me pain, to cause me pain, to cause me pain, to cause me pain.
inanifanya inaleta maumivu, kuniumiza, kuniumiza, kuniumiza.
That entry point is closed tonight by the power, by the power of the blood of Jesus Christ, by the grace of the Holy Spirit.
Hicho kiingilio imefungwa leo kwa nguvu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa neema ya Roho Mtakatifu.
I close every entry point, every entry point of problem in my life.
Ninafunga kila kiingilio, kila kiingilio ya shida katika maisha yangu.
I disconnect myself.
Ninajitenganisha, ninajitenganisha katika kiingilio chochote ya uchungu, ya shida, ya maumivu, ya umaskini.
I disconnect myself from every entry point of pain, of poverty, of poverty. Come on, disconnect yourself from poverty.
Jiachianishe katika umaskini, jitenganishe katika aibu, jitenganishe katika laana yeyote, katika laana yeyote, katika laana yeyote, kila linalojulikana na ile ambayo haitakikani,
Disconnect yourself from shame. Disconnect yourself from every curse, from every curse, from every curse, every unknown and known words, and known words, maneno yaliyosemwa, you know it, and you never, and you also, you don't know it.
maneno yaliyosemwa na unayajua na wengine hauyajui, kila kile ambacho hakijulikani na kile ambacho kinajulikana, maneno katika maisha yako ya uyaondoe, yaondoke katika maisha yako.
Any unknown and known words in your life, be withdrawn, be withdrawn from your life. Come on, open up your mouth.
Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, omba, omba,
Open up your mouth. Pray, pray,
Omba.
God is listening.
Mungu anasikia.
God is listening.
Mungu anasikia.
He will answer your prayers. He will remember you.
Atajibu maombi yako.
He will remember your family.
Atakukumbuka.
He will remember everything about your life.
Atakumbuka familia yako. Atakumbuka kila kitu juu ya maisha yako.
Every entry point of problems
Kila kiingilio cha shida katika maisha yangu, katika maisha yangu, fungwa leo, funguka leo, fungika leo, fungika leo, fungika leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
in my life, in my life, be close tonight. Be close tonight. Be close tonight. Be close tonight. In the name of Jesus. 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 I release myself.
Najiachilia, najiachilia
I release myself from hands of problems,
kutoka katika mikono ya shida,
from hands of pain, from hands of sicknesses,
katika mikono ya maumivu, katika mikono ya magonjwa, katika mikono ya laana, katika mikono ya wachawi, katika mikono ya wachawi.
from hands of curses, from hands of witchcraft, from hands of witchcraft. Every satanic altar
Kila madhabahu ya kishetani ambayo imewekwa jina langu, inaonyesha jina langu ya hata kwamba nitaanguka, ili nianguke.
displaying my name, displaying my name, that I can fail, that I can fail. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire by the power and the blood of Jesus Christ.
Pata moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, kupitia nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Be consumed, be consumed, be consumed, be consumed, be consumed in the name of Jesus.
Chomeka, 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 komeka, chomeka katika jina la Yesu.
Every satanic altar, every satanic altar raised, raised on behalf of my family, on behalf of my family, be consumed, be consumed, be consumed by the fire, by the fire, by the fire of the Holy Spirit, of the Holy Spirit, in the name of Jesus.
Kila madhabahu ya kishetani, kila madhabahu ya kishetani ambayo imeinuka, ambayo imeinuka kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu ya familia yangu, chomeka, chomeka, chomeka kwa kupitia moto, kwa moto, kwa moto ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
Every evil altar,
Kila madhabahu ya kishetani, kila madhabahu ya kishetani ambayo imeinuka, imeinuka kwa ili mimi nife, ili mimi nife,
every evil altar raised, raised for me to die, for me to die, a premature death, a premature death, be consumed, be consumed, be powerless, be powerless.
kifo ambacho hakijakamilika, kifo ambacho hakijakamilika, chomeka, chomeka. Huwa hauna nguvu, hauna nguvu.
I shall live, my children shall live, my wife shall live, my family members shall live to experience the greatness of the Lord in the land of the living, in the land of the living.
Nitaishi, watoto wangu wataishi, bibi yangu ataishi, familia zangu wataishi, kutangaza ukuu wa Mungu katika nchi ya wanaoishi, katika nchi ya wanaoishi.
Church, open up your mouth, confess life, confess life, confess life for you, for your family, for your business.
Kanisa, fungua kinywa chako, tangaza uhai, tangaza uhai, tangaza uhai hii kwako, kwa maisha yako na familia yako, kwa biashara yako.
Come on, confess life, confess life, confess life,
Tangaza uhai, tangaza uhai, tangaza uhai. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
confess life.
Tangaza uhai.
Withdraw your name.
Liondoe jina lako.
Withdraw your name from every satanic spell.
Liondoe jina lako katika mdomo wote wa kishetani,
From every satanic spell.
kutokana na kinywa chote cha shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Confess life.
Tangaza uhai, tangaza uhai juu ya familia yako, juu ya watoto wako, kwa kizazi chako, katika jina la Yesu.
Confess life for your family, for your children, for your generations. In the name of Jesus, you shall not die.
Hautakufa, utaishi mpaka uzeeke, mpaka uzeeke, na utaishi kutangaza jina la Yesu katika maisha yako, kwa chochote utakachofanya katika jina la Yesu.
You shall live until your old age. Until your old age. And you shall live to declare the name of the Lord in your life, in everything that you do, in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for that power that breaks chains.
Asante kwa hizo nguvu ambazo huvunja minyororo.
Thank you, Father, for that power
Asante Yesu kwa hizo nguvu
that breaks every protocol
ambayo inavunja kila mwelekeo
for us to be seen,
ili sisi tuonekane
for us to be visible in your blessings, in the name of Jesus.
na sisi tuonekane katika baraka zako, katika jina la Yesu.
I want us to make this prayer
Nataka tuombe hili ombi.
that every block in your life,
Kila vipingamizi katika maisha yako,
there is a certain block
kuna kipingamizi fulani
which will cover you
ambacho kitakufunika
and you be invisible.
ili usionekane.
I want us to pray
Nataka tuombe,
that we shall be visible
tutaonekana
in the supernatural land of blessings.
katika mji wa baraka ambazo sio za kikawaida.
That you shall be visible.
Utaonekana,
Nataka tumwambie Mungu atufunue ili tuweze kuonekana. You know, you be visible.
tuonekane.
When God is releasing favor,
Wakati Mungu anaachilia kibali,
you shall not be left out.
hautaachwa,
You will be visible.
utaonekana.
When God is releasing a certain anointing,
Wakati Mungu anaachilia upako fulani,
that you shall be visible.
utaonekana pale.
When God is collecting people,
Wakati Mungu anakusanyisha watu,
connecting them internationally,
akiwaunganisha kimataifa,
you shall be spotted.
utaonekana pale.
When God is collecting people
Wakati Mungu anaunganisha watu
for business success,
katika hali ya kufaulu kibiashara, utaonekana.
you shall be visible. That nothing shall block you.
Hakuna kitu kitakuzuia, hakuna kitu kitakufunika.
That nothing shall cover you. May it be a physical force
Iwe ni nguvu ambazo zinaonekana ama nguvu za kishetani, iwe ni mwanadamu ama mtu wa kiroho, hakuna kitu kitakufunika katika uwepo wa baraka.
or a demonic force. May it be a human being or a spiritual man, that nothing shall cover you in the presence of blessings. Just like the way I am seeing you, blessings will see you, favor will see you, open attitude will see you.
Kama vile ninavyokuona, baraka zitakuona, kibali kitakuona, hali ya kuonekana ya kuonekana, Mungu atakuona.
God will locate you. Can you open up your mouth and tell God, may I be visible in the spiritual land of blessings?
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, wacha nionekane katika mji wa baraka.
Ambia Mungu nionekane.
Wacha nionekane,
Funua kinywa chako. Ambia Mungu nataka nionekane. Sitaki kufunikwa. Kama kuna mwanadamu amekufunika, Mungu amuondoe. Kama kuna nguvu zimekufunika, Mungu aziondoe. Kama kuna wingu limekufunika, Mungu aliondoe. May you be visible.
wacha uonekane, wacha uonekane, wacha uonekane, wacha uonekane katika kibali, wacha uonekane katika neema, wacha uonekane katika ufanisi, wacha uonekane katika huduma yako, wacha uonekane, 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 uonekana, wacha uonekane katika jina la Yesu.
May you be visible. May you be visible. May you be visible in favor. May you be visible in grace. May you be visible in success. May you be visible in your ministry. May you be visible. Visibility, visibility, visibility. May you be visible in the name of Jesus. Ambia Mungu nionekane. Ambia Mungu nataka nionekane.
Nataka nionekane.
Wingu lililonifunika liniondokee.
The name of
Chochote kilichonifunika kiniondokee.
jina la Yesu.
Watu walionifunika waniondokee. Chochote kilichonifunika kiniondokee.
Kama nilifunikwa na nguvu zinazojulikana ama zisizojulikana, nifunuliwe. Neema yako inifunue. Neema yako ifunue watoto wangu. Neema yako ifunue mke wangu. Neema yako ifunue watoto wetu. Neema yako ifunue biashara yangu. Mahali biashara yangu iko, may it be visible. May it be visible
Wacha ionekane
in every location.
katika hali yoyote ama mahali popote.
May I be visible.
Wacha nionekane.
Come on, open up your mouth. Open up your mouth.
Fungueni vinywa vyenu.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako na ujifunike.
Uncover yourself. Uncover yourself.
Jifunue.
Uncover yourself.
Jifunue.
Uncover yourself.
Jifunue.
Be visible.
Wacha uonekane.
Be visible.
Wacha uonekane.
Tell God, in your presence, I want to be visible.
Mwambie Mungu, katika uwepo wako nataka nionekane.
In your blessings, I need to be visible.
Katika baraka zako nataka nionekane.
I need to be visible.
Nataka nionekane.
Father, anything that has been blocking me, get removed.
Baba, kila kitu ambacho kimekuwa kinikizuilia, wacha kiondoke.
Get removed.
Wacha kiondoke.
Be withdrawn. Be withdrawn from my life.
Kiondolewe. Kiondolewe katika maisha yangu.
Every blocking force, every strong man that has been blocking my favor, my grace, be withdrawn.
Kila kiingilio, kila mtu ana nguvu ambacho kimekuwa kikipinga kibali changu, neema yangu, wacha kiondolewe.
Get removed.
Wacha kiondolewe.
Get removed in the name of Jesus.
Wacha kiondolewe katika jina la Yesu.
By fire.
Kwa moto, kupitia moto, kupitia moto, kila hali ambayo imekuwa ikinizuilia,
By fire. By fire. Every circumstance that has been blocking me, the unbearable heat,
nguvu ambazo haziwezi zuilika, kila nguvu ambazo haziwezi zuilika, kila nguvu ambazo haiwezi kuzuilika ya Roho Mtakatifu, wacha
the unbearable heat, the unbearable heat of the Holy Ghost, consume you, consume you, consume you in the name of Jesus, in the name of Jesus.
ikuchome, wacha ikubebe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
From today, from today, I am visible.
Kutoka leo, kutoka leo ninaonekana, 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 nimepatikana, nimepatikana, naweza patikana, na naweza patikana kupitia moto, kupitia moto, kupitia moto, moto unaochoma, moto ulao, ule kimchomeke,
I am visible. I am visible. I am locatable. I am locatable. I am locatable. I am locatable. By fire. By fire. By fire. Consuming fire. Consuming fire. Consume. Consume. Every block. Every block.
kila kizuizi, kila kizuizi, kila kizuizi cha maisha yangu, kutoka maishani mwangu, kwa maisha yangu.
Every block. Every block. From my life. From my life. From my life. Come on, church.
Wacha kanisa, wacha kanisa, tuombe, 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 ili tuonekane, ili tuonekane katika huduma JCM itaonekana, itaonekana katika baraka za Mungu, katika baraka za Mungu nitaonekana, nitaonekana.
Come on, church. Pray. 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 That will be visible. That will be visible. My ministry, JCM, shall be visible. Shall be visible. In the blessings of the Lord. In the blessings of the Lord. I shall be visible. I shall be visible.
Shekalabagadorebahanderebe. Shererebo. I shall be visible.
I shall be visible.
Nitaonekana, hakuna kitakachonizuia tena.
Nothing shall block me again. Every strong man, every strong man that has been blocking me, get destroyed.
Kila mtu anaye nguvu, kila mtu ambaye ana nguvu, ambaye amekuwa akinizuilia, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa.
Get destroyed. Get destroyed. Be finished.
Acha umalizike, malizika, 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 malizika katika jina la Yesu.
Be finished. Be finished. Be finished. Be finished. Be finished. In the name of Jesus.
Oh yes, be finished in Jesus' name. Be destroyed in Jesus'
Jesus. Jesus. Jesus.
name. I destroy you from your root.
Jesus. Jesus. Holy Spirit.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit.
Hey!
Holy Spirit.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana.
Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit.
Jesus, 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 Jesus. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Allow your fire, allow your fire, release your power, release your power, release your fire upon these people, upon these people. Open up their eyes, open up their spirit. Allow your presence, allow your presence, allow your presence, allow your presence, allow your presence. Jesus, Son of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy. Jesus, Lamb of God. We say holy, holy is your name. Jesus, Lamb of God. Say holy, holy is your name. Say Jesus, Jesus, Son and Lamb of God, worthy, worthy is your name. Jesus, Jesus, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, holy is your name. Jesus, Lamb of God, holy is your name. Let us appreciate Jesus by a clap of our hands.
Wacha tumshangilie Yesu.
Amen.
Amina.
The Bible says
Biblia inasema
that I, God,
ya kwamba mimi Mungu
will withdraw
nitaondoa
the riches of ungodly,
utajiri ambao si wa kiungu, wasio haki,
wasio haki, and force it
na nilazimishe
to be possessed
ipokelewe
by the just.
na wenye haki.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
I want us to decree
nataka tutangaze
that the angels of prosperity
ya kwamba malaika wa ufanisi
will withdraw
wataondoa
the riches of ungodly
utajiri wasio na haki
and transfer them to us
na ituletewe sisi katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. If at any particular moment,
Kama katika hali yoyote,
I want us to pray now for finances. Nataka tuchukue dakika kidogo tuombee fedha. Because in this life you cannot succeed without money.
maana maisha haya haiwezi kuwa kamilifu bila mali ama fedha.
It is money that brings comfort.
Ni pesa zinazoleta utulivu.
It is money that pays for our debts.
Ni pesa zinazolipa madeni zetu.
It is money that pays for school fees.
Ni nataka tumuite Mungu kama vile Biblia imesema,
The Lord, as the Bible says, you have not denied my name.
haujagaili neno langu,
I have set an open door for you.
nimeweka mlango uliofunguka mbele zako.
Every finance that belonged to you and it was ungodly diverted is coming back to your life.
Kila mali ambayo ni yako na ikabadilishwa inakurudia.
Every money that was forced out of your life,
Kila pesa ambayo ilitolewa katika maisha yako, ambayo iliibiwa kutoka kwako na nguvu za kishetani na watu ambao si wa Mungu, wacha irejeshwe kwako.
that was stolen from you by demonic forces, by ungodly people, be it transferred back to your life. May God restore your account in the name of Jesus.
Acha Mungu airejeshe katika akaunti zenu katika jina la Yesu.
May your businesses experience profits
Wacha biashara zenu zianze kuleta faida katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Open up your mouth and ask God for your money.
Fungua kinywa chako na ulize Mungu juu ya pesa zako.
Anza kuambia Mungu akurejeshe pesa zako.
Mwambie Mungu akurejeshe pesa zako.
Every money that moved out of your life to be back again, to be restored.
Kila pesa ambayo ilitolewa maishani mwako irudishwe, irudishwe.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako
Ambia Mungu akurejeshe pesa.
and tell God to reverse the money.
Ambia Mungu akurejeshe pesa.
And tell God to reverse your money.
Mikono yako iguze pesa tena.
Let your heart experience money.
Kama ulikuwa umefaulu, pesa zikaondoka, zirejee tena.
If you have been
Kama ulikuwa na pesa ukafilisika kwa sababu ya hali za maisha, hizo pesa zirejee katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Yeah, let us pray that God
Wacha tuombe ya kwamba Mungu
we restore our finances.
atarejesha mali zetu.
We restore our finances.
Atarejesha mali zetu.
We shall increase.
Tutaongezeka
Profit-wise, we shall increase.
katika hali ya kifaida, tutaongezeka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may you increase financially, financially, in business.
Wacha tuongezeke katika hali ya kifedha, kifedha, katika biashara.
May you succeed where you are employed.
Wacha unawili mahali umeajiliwa, wacha uzidishiwe katika jina la Yesu.
May you succeed in the name of Jesus. Open up your mouth.
Fungua kinywa chako,
Hey! May you experience abundance.
wacha uongezewe,
May you experience abundance in your life.
wacha uongeze, uwe na utele katika maisha yako.
May you experience abundance in your life.
Wacha uwe na utele katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, may you experience abundance.
Wacha uwe na utele katika jina la Yesu.
May God bring a season.
Wacha Mungu alete wakati, alete wakati.
Bring a season. May God carry your life to a season of plenty.
Na wacha Mungu abebe maisha yako katika hali ya utele, katika hali ya utele, katika hali ya utele, katika hali ya utele,
To a season of plenty. To a season of plenty. To a season of plenty. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I name it.
Ninalitangaza
I claim it.
I claim it
And I take it.
and I take it.
And I take it.
na ninainyakua.
And I take it.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lift up your hands and celebrate Jesus.
Tuinue mikono yetu na tumshangilie Yesu.
I say lift up your hands and celebrate Jesus.
Nasema tuinue mikono yetu na tumshangilie Yesu.
Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Shangilia Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Shangilia Yesu anaweza.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Haya. Wacha mwili wako uimbe.
Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu abariki, Yesu abariki.
Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Oh, shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza,
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Chezea Yesu asubuhi ya leo. Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Oh, Yesu ainua.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Oh, Yesu abariki.
Yesu abariki, Yesu abariki, Yesu abariki.
Yesu. Oh, Yesu arejesha.
Yesu arejesha, Yesu arejesha, Yesu arejesha.
Haya, chezea Yesu asubuhi ya leo. Amekuweka uhai, amekurembesha, amekupatia uzima wa milele, amekutengeneza asubuhi ya leo. Una nafasi ya kumwimbia, una nafasi ya kumtukuza, una nafasi ya kumwimbia. Imba, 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 imba. Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Oh, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Anaweza. Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza. Anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza. Kama unaamini anaweza, mshangilie asubuhi ya leo. Anaweza. Anaweza Baba. Anaweza. Tumwinue, tumwinue.
Tumuinue mwana wa Mungu.
Tumwinue leo.
Tumuinue, tumuinue, tumuinue mwana wa Mungu.
Tumwinue. Tumwinue, tumwinue.
Tumuinue mwana wa Mungu.
Mwinue Bwana.
Tumuinue, tumuinue, tumuinue mwana wa Mungu.
Tumwinue. Tumwinue, tumwinue.
Tumuinue mwana wa Mungu.
Inua, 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 inua.
Tumuinue, tumuinue, tumuinue mwana wa Mungu.
Tumwinue. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Chezea Yesu JCM. Tumcheze, tumcheze.
Tumcheze mwana wa Mungu.
Cheza kabisa, cheza.
Tumcheze, tumcheze, tumcheze mwana wa Mungu.
Tumcheze. Tumcheze, tumcheze.
Tumcheze mwana wa Mungu.
Cheza, cheza, cheza.
Tumcheze, tumcheze, tumcheze mwana wa Mungu.
Cheza, cheza. Cheza mahali ulipo. Cheza. Cheza kabisa, cheza kabisa.
Ya ajabu ili ya mimi najua
Nilipokuwa kipofu moyoni, alinifungua macho najua.
Neema, neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema Neema,
Singeokoka. Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Neema, neema hiyo,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Sema neema hiyo, neema hiyo,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Kama unajua ni neema, piga makofi. Neema, neema,
Pasipo neema singeokoka.
Kasema neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Hata leo sema neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
Imba ni neema, neema,
Neema hiyo, neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
neema, Sema neema, neema hiyo,
Neema hiyo, pasipo neema singeokoka.
Let us celebrate Jesus this morning. Amen. If you are standing next to a man,
Kama umesimama mbele ya mtu
next